Uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribes kisha alama ya kengele.
E Bwana, nahitaji macho ya roho, maana haya ya mwili yananidanganya. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu.
Ogirai aitadeu.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu nisikilize kwa dakika chache tu.
Tooldaikani kuti ake.
Neno la Mungu likiingia ndani ya mtu,
Ore ororei lenkai tenejing atua oltung'ani,
lazima mtu huyo abadilike.
Lasima peibelekenya ilo tung'ani.
Biblia imesema kwamba nao waliolipokea lile neno la Mungu,
Ejo Biblia nchere, ore lootang'amutua ororei lenkai inakata egira Petro alikio,
wakati Petro alipohubiri, neno la Mungu lililojaa nguvu za Mungu,
peeliki ororei lenkai oiputa engolon Enkai.
Biblia inasema wakaamini wakabatizwa.
Ejo Biblia nchere, nejo neiruk neibatisai.
Na walipobatizwa, Biblia inasema wakaongezeka watu zaidi ya 3,000.
Ore ake peibatisai, nejo neponari iltung'anak 3,000.
Na wale watu 3,000 wakawa na dumu katika fundisho la mitume, katika mafundisho
Nejo ore lelo tung'anak oitajeuoki nebik tiatua enkiteng'ena oorkipareta tiatua orkereri lenkai.
ndani ya hekalu. Haleluya.
Haleluya.
Ukisha lipokea neno la Mungu, neno la Mungu litakubadilisha.
Naa ekimbelekeny ororei lenkai.
Na neno la Mungu ukishalipokea itakufanya kuwa mtu mpya.
Ore ake piing'amu nikintaa oltung'ani ng'ejuk.
Maisha yako ya kiroho na mwili itabadilika.
Ore enkishui oltau osesen nibelekenya.
Unaona hawa, neno tu, walipolisikia tu neno, basi waliona kwamba tunahitaji tuchukue hatua nyingine
Itadua kulo ororei ake. Ore ake peening ororei nedol peekiya roruata
ya kwenda kubatizwa, kuondoa ule utu wa kale wa mwili,
peepuoi aibatisa yiok aiwuang'ie enapa kewon musana osesen
ili wabadilike roho na mwili, wawe viumbe vipya.
piibelekenya oltau osesen peeku iltung'anak ororei engolon Enkai.
Lakini neno lililojaa nguvu, hilo ndio linabadilisha maisha ya watu.
Ororei oibelekeny enkishui.
Haleluya!
Haleluya.
Watu 3,000 kuongezeka, unafikiri Haleluya!
Neponari iltung'anak 3,000. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai oleng.
Watu 3,000.
Naa keyieu engolon ororei.
Haleluya!
Haleluya.
Hata wewe kuja hapa, umekuja kwa sababu kuna neno la Mungu.
Ata iyie ilotu ene, iyewuo amu tenkaraki etii ororei lenkai.
Umekuja kwa sababu ni Mungu yuko hapa.
Iyewuo amu etii Enkai ene.
Kuna neno linalobadilisha, linaloweza kukusaidia.
Etii ororei nikindim atareto.
Kuna neno ambalo linaweza kupa uzima, neno ambalo linaweza kukupa matumaini ya kuendelea mbele.
Etii ororei nikindim aishoo enkishui. Ororei likincho osiligi nilotie dukuya.
Hey, haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Meisisi Enkai ang.
Neno la Mungu walipolipokea, waliopokea neno la Mungu wakabatizwa, wakaongezeka watu 3,000 kwa siku moja, wakawa wakidumu katika mafundisho.
Ororei lenkai. Ore ake peeng'amu, ore lootang'amutua ororei lenkai, nejo nibatisai, neponari iltung'anak 3,000 tenkolong nabo, nebik tiatua enkiteng'ena.
Haleluya!
Haleluya.
Wakadumu hekaluni wakimsifu Mungu na kumwabudu Mungu.
Nejo nebik tiatua ororei lenkai, nejo eisis Enkai, neserem Olaitoriani.
Hawakuwa na mchezo, hawakuwa na kazi nyingine, walidumu ndani ya ushirika.
Meeta apa endala, meeta aisiai, nejo nebik tiatua naboisho.
Haleluya!
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni, Mungu tunayemwabudu hapa katika mji huu na katika eneo hili, tunahitaji watu waliojaa neno la Mungu ambalo hawatakaribia, ambao hawatakaribiwa na Ibilisi, hawatachezewa na shetani.
Metamayianata Enkai eke. Enkai nikiseremita tene tiatua ena anasa tiatua enewueji iyieu iltung'anak oiputa ororei lenkai nemenya enkai Nemeloosho enkai, nemeeta endala Enkai.
Shetani hatakuona mchezo na mtu aliyojaa neno, na mtu ambaye amejaa nguvu.
Iltung'anak oiputa ororei, oltung'ani oibita engolon Enkai.
Maana neno la Mungu ni nguvu za Mungu.
Amu ore ororei lenkai naa engolon Enkai.
Ikiingia ndani ya mtu, lazima mtu abadilike, lazima mtu aokoke.
Tenejing atua oltung'ani, lazima piibelekenya, Lazima endaa, endaa olairukoni.
Ni chakula ya mwamini. Neno la Mungu ni chakula ya uzima, hata kukuokoa na hali ulio nayo.
Ororei lenkai naa nikilo aitadeu empukunoto niata.
Yamkini unapitia kwenye magonjwa, unapitia kwenye umaskini, unapitia kwenye hali nzito, labda hata hiyo hali ya uoga, haujui utakula nini, haujui kama utapona.
Ebaiki niimata moyiaritin tiatua sinanisho, empukunoto torrono, ata ina empukunoto miyiolo ajo kanyoo ninya, miyiolo enaa
Lakini nimekuja kukuambia mchana wa leo, Mungu anakujua, anajua jina lako, na yeye anaweza kukurehemu mchana wa leo.
aewuo ajoki tena olong ena dama iyiolo Enkai esidai, eyiolo enkarna ino, naa ekiindim aing'urie tena dama.
Mungu akubariki unapoendelea kumtumaini Mungu.
Nikitamayiana Enkai Iloito aisilig Enkai, ilepunye enkirukoto
Inua imani yako na wewe utamwona Mungu.
Maisha yako.
Tiatua enkishui ino.
Mbarikiwe watu wa Mungu.
Pee emayian Enkai.
Haleluya, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Wewe ni baba yangu.
Kila mmoja sema na Mungu. Haleluya. I worship you, King. I worship you, King of Kings.
Hallelujah, hallelujah.
Lord of Lords. Our Master. I praise you. I love you, Jesus. Take your glory. Utukufu ni wako na nguvu na uweza na mamlaka. Ninakutukuza. Ninakuabudu. Ninakuinua Mungu. Mungu wa mbinguni. Mfalme wa wafalme. Yesu mwenye huruma. Yesu uliojaa upendo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Etii olaitoriani Enkai.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Endelea kusema na maisha yetu. Endelea kutuinua. Endelea kutuinua Mungu kwa neno lako. Endelea kutujenga. Endelea kuponya. Ponya nafsi zetu. Endelea, Mungu wa mbinguni, kututia nguvu mpya. Tupe ufunuo wa neno lako, tukufahamu, tukujue Mungu katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye juu, ninakushukuru. Maana wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa ajabu. Hakuna aliye kama wewe. Unastahili, Mungu wetu, tunakuabudu. Maana wewe ni Mungu wa ajabu. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye juu. Oh, haleluya. Oh, Shantaraba. Riko seke. Ekarabayante. Makabori stai. Ropo seke. Matorababoriante. Ribobozai. Rako seketeria. Ramayando robo. Oh, ribababosi. Rako seke. Mungu ni maji yaliyo hai.
Nimeamka asubuhi, nimekushukuru Mungu